Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Daktari Paul Chaote amesema wamekwisha chukua hatua za awali kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa hatari wa Ebola kwa kudhibiti mipaka, ambapo hadi sasa wametenga vituo 15 pamoja na kutoa mafunzo maalum kwa baadhi ya wataalam. Jacob Ruvilo ana maelezo zaidi.
Mipaka yote wanayoingilia, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba yule anayeingia haingii na virusi vya Ebola.
Ni katika jengo hili la mkuu wa mkoa wa Kigoma ambapo wadau wa afya ngazi ya mkoa wamekutana. Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Paul Chaote amepata fursa kuzungumza kile ambacho wanakifanya kudhibitiana na hali hii.
Upande wa vifaa pamoja na watumishi tayari maandalizi ni mazuri. Tukianzia kwa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, tumeanzia kule kituo cha afya Kalya, kituo cha afya Buhingu pamoja na zahanati ya Rubengela. Maeneo haya tumetenga maalum mahususi kwamba ikitokea tatizo hili basi mgonjwa aweze kuwekwa huko kwa muda, kama anahitaji kupelekwa kwenye kituo kingine, haya maeneo yatatumika kwa ajili ya kuwapokea.
Mbali na kutaja vituo hivyo kwa halmashauri zote, waratibu wa zoezi hilo wamepata fursa kuonyesha utayari wao.
Atavaa hii ili aweze kuona, lakini akiwa salama. Baada ya hapo atazuia pua yake pamoja na kinywa.
Baada ya hapo, Azam News ikafika kujionea baadhi ya vituo vilivyotajwa ikiwa ni kweli viko tayari. Hapa zahanati ya Bangwe nikatakiwa kuwasiliana kwanza na mganga mkuu wa manispaa kabla ya chochote, hali ikawa hivi. Ni kuongea ni picha tu kuunganisha kwenye story yenu iwe nzuri. Tatizo
Lakini hiyo nyumba bado havijawa tayari kama unavyosema, unaweza utakalipa sasa hivi mpaka kesho. Ndio maana nakwambia kama vile hilo jengo mpige nje tu.
Hapa ndiyo zahanati ya Bangwe. Eneo la pili ni eneo la bandari ya Kigoma ambapo hapo tumepata ushirikiano wa kutosha.
Atatengwa na ataletwa katika kibanda hiki hapa ambacho hiki hapa ni cha wanawake, cha wanaume kile kule. Hiki ni kituo kidogo ambacho kinaitwa Temporary Holding Facility. Tutampumzisha katika kitanda chetu hiki, joto likiendelea na dalili nyingine tunampeleka kituo cha Bangwe ambacho ni kikubwa, atawekwa kule kwa kuhifadhiwa na kupata tiba zinazoendelea.
Hiyo ndiyo hali halisi hapa bandarini na ndio kitanda hicho umekiona, ndio maandalizi yenyewe sasa ya namna ya kukabiliana na zile dalili za ugonjwa wa Ebola hasa kwa wale ambao wanatumia bandari hii ya Kigoma kutokea Kongo, kama ambavyo pia umeona kule Bangwe na maeneo mengine kadri ambavyo mganga mkuu amezungumza. Inaonyesha ni kiwango gani ambavyo mkoa wa Kigoma umejipanga hasa mara baada ya agizo la waziri wa afya juu ya kudhibiti mipaka hasa kwa wale wanaopakana na nchi ya Kongo. Kutoka hapa bandari ya Kigoma, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.